List ya Forbes imeendelea kusumbua sana mitaani, kwenye mitandao ya kijamii, kuwa na watu ambao wanapinga ile list na kuwa na watu ambao wanakuwa wakiafiki ile list, hadi kupelekea baadhi ya wanamuziki ikiwemo kama Alikiba kuungana na ile list ya Forbes na wengine kumnanga Diamond Platnumz kwa nini aliweza kulalamika kwamba amemwekea utajiri mdogo, ikiwa kwamba kila ambacho alikiandika kilikuwa ni kitu sahihi. Tumeona wengine wakakubaliana na Diamond kama Dina Donjas kwamba kweli Forbes wamekosea, lakini kuna wengine bado wakaendelea kulipinga. Sasa dada wa taifa Mange Kimambi, yeye kama yeye hakuweza kulizungumza hili swala. Sasa kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange Kimambi ilibidi alinyooshea maelezo kidogo hili swala la kwa nini Forbes aliweza kuandika kile ambacho walikiandika juu ya utajiri ya mwanamuziki Diamond Platnumz. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Mange ameposti post ambayo inamuonyesha Diamond Platnumz akiwa nominated katika kipengele cha Best International Act katika tuzo za BET Awards, ambako anakuwa kichwana na wanamuziki mbalimbali ikiwemo Wizkid pamoja na Burna Boy kutokea huko Nigeria. Nikinukuu sasa Mange alichokiandika, ameandika hivi: well deserved, akaweka kama emoji tatu hivi za kumpigia makofi. Kwa kuangalia ile list BET watawapa wa Nigeria kwa sababu wana ushawishi mkubwa, ila kwa huu mwaka uliokwisha Diamond ana deserve kushinda hii tuzo, and this is coming from a committed Diamond hater me. Alafu kuhusu Forbes, mdogo wangu, kwa upande wa Africa sometimes wanaangalia na lifestyle, yani wale wasanii waliowekwa juu, ukiangalia tu social media zao unaona lifestyle wanazoishi, music na Nigeria humkuti na gari ya Japan, wako na ma G-Wagon, ma Rolls Royce, wako na Maserati mpaka wanazimba girl hop in my Maserati, kutwa wako na designer things, mijengo yao ni ya balaa, alafu sio ya kupanga. Sasa wewe tu mtu akiangalia Insta yako tu lifestyle yako anaona kabisa huna hela ndefu. Wanawake zako hata siku moja sijawahi ona unawaingiza Chanel au LV kuwafanyia shopping. Wanao wenyewe wakivaa Gucci basi ni Gucci za Muna Love. Kweli watoto watajiri anayestahili kuwa kwenye list ya Forbes watavalishwa Gucci za China? Akaweka alama kuuliza. Davido alikuwa anamfanyia shopping Chioma huko Gucci Channel, lakini vile anamnunulia bonge la Porsche. Wanawake dunia nzima walikuwa wanaona wivu lifestyle Davido aliyompa Chioma. Sasa wewe mdogo wangu ukihonga dem ni gari ya Japan, tena sio ya maana, tena used, miles zimezidi laki, tena sometimes unawatapeli, hata hiyo gari ya Japani humpi kweli kama ulivyofanya kwa Tanasha. Sasa waangalie wale wa Nigeria, akihonga dem gari ni gari kweli, kila mtu anakaa chini. Sasa mdogo wangu, wewe mwenyewe tu huna gari ya kufanya watu waumie vichwa kama gari wanazoendesha wenzio. Mpaka leo unavaga laba za Fila. Wale kina Wizkid hata umlipe dola laki havai Fila. Kina Davido nyimbo zao tu wanaziimba kitajiri, utasikia Gucci, Prada, Chanel. Wewe huthubutu hata kutaja hizo kwenye nyimbo zako, na unaogopa kutaja maana unajua hapo ni parefu, ndo unabekiaga kusema aga. Lakini vile akaendelea kusema, sisemi kwamba uchezea pesa zako au ujibane ili ufanye hayo niliyosema, ila najaribu kukuexplainia why Forbes wamekudis. Na Forbes hata wakisema wafuatilie Wasafi FM na TV wanakuta mtu mwingine ndo mmiliki mkuu. Jeuri yako ya pesa bado haijaonekana, ila jeuri ya kujisifia una pesa kwa mdomo ndo unayo mdogo wangu, ila usivunjike moyo. Kwa standard za kibongo wewe ni tajiri, maana TZ ukiwa na VX2 au X6 wewe ni milionea. Sasa huu ni ujumbe mrefu sana ambao Mange ameweza kuelezea, lakini kwa mujibu ambavyo Mange ameweza kuelezea ni kwa nini Diamond Platnumz amekuwa dissed na Forbes na kwa nini Forbes wamemweka chini zaidi Diamond Platnumz, ikiwa Forbes wao ameweka katika namba 28 katika utajiri ambao Diamond anakuwa kimiliki, na utajiri ambao ameweka pale ni utajiri mdogo sana. Ndio maana Diamond Platnumz kwa kiwango chake akatuambia kwamba ukitaka kujua utajiri wake halisi kabisa basi inabidi uende ukamgugo, na next time Forbes wakitaka kuandika hiyo list yao basi wahakikisha wamemgugo Diamond Platnumz na kuweza kumfahamu kiundani zaidi. Mange ameelezea kwa nini Forbes walichokifanya hicho ambacho wameweza kukifanya, kwamba muda mwingine Forbes wanakuwa wakiangalia maisha ambayo mtu anakuwa akiishi kwenye mitandao ya kijamii, ambayo tunaamini zaidi maisha ya mtu kwenye mitandao ya kijamii ndio anakuwa ni maisha yake halisi kabisa ambayo anakuwa akiyaishi. Kihali ya kawaida tukikuona mtu ambaye kila siku unaposti uko na gari, tunaamini wewe una gari, tofauti na vile ambavyo tukikuona kila siku unakuwa ukiposti uko kwenye bajaji ama pikipiki, tunaamini kwamba bado wewe hauna chombo chako cha usafiri binafsi. Ndio hicho ambacho Mange aliweza kukimaanisha hapa kwamba wanamuziki kutokea Nigeria kina Davido, kina Wizkid, kina Burna Boy mara nyingi huwa ni wanamuziki ambao Maisha yao tu yanakuwa akionyesha kutisha, kwamba unaona kama juzi kati tu Davido amenunua gari ambalo ni la thamani zaidi, gari ambalo linaonekana uwezo wake ni mkubwa kuliko hata gari ambalo anamiliki mwanamuziki kama Cardi B kutokea Marekani, akiwa amenunua ndinga ya mwaka huu 2021, huku ukija kuangalia kwa Cardi B anakuwa akimiliki aina hilo hilo la gari lakini la mwaka 2020, kwamba toleo zinakuwa zikitofautiana. Tayari hapa Davido ameshatikisa kidogo na kufanya maajabu hata ya watu kuweza kuamini kwamba Davido ana kiasi kikubwa sana cha pesa. Ukija kuangalia lifestyle ya mwanamuziki kama Burna Boy, nyumba tu ya kifahari ambayo anaishi, lakini ukiachana na nyumba, mandinga ya kifahari ambayo anakuwa akiyatumia. Wizkid ni kitu hicho hicho, na hata katika kazi zao za kimuziki wanataja sana mamambo ya Gucci, wanataja sana vitu vya kitajiri. Na hata Davido kwa vile ambavyo Mange amezungumza, anakuwa ni mtu ambaye hata wanawake tu ambao yuko nao kwenye mahusiano, ikiwemo Chioma ambayo tulionyesha vitu vingi sana ambavyo Davido alifanya, alimnunulia gari la thamani, vile vile aliweza kumuingiza sehemu ya kuweza kumnunulia vitu vya thamani. Tunafahamu kampuni za LV ni kampuni ambazo ni kubwa sana ulimwenguni, lakini Davido aliweza kumuingiza mke wake humo na kuweza kumnunulia vitu vya thamani kama hivyo. Lakini ukija kwa Diamond imekuwa ni maisha tofauti sana. Mara nyingi Diamond anatoa aina za magari ya Japani, yani kwamba magari ya Japani ni magari ambayo hayana maajabu, cha kwanza. Ndio maana huwezi ukakuta msanii mkubwa anakuwa akibang na gari la Kijapani kwa kuweza kujitamba nalo. Lakini of course kwa Tanzania, kama vile ambavyo Mange ameelezea kwamba sisi kwetu huku ni kitu ambacho ni cha ajabu, lakini utofauti unaweza kuona mwanamuziki Harmonize ambako aliweza kupewa lile aina la gari ambalo analimiliki mpaka sasa hivi na aliyekuwa mke wake Sala, lilikuwa ni gari ambalo lilizua gumzo kubwa sana kutokana kuwa ni gari zuri ambalo analimiliki, tofauti hata bosi wake kwa kipindi kile Diamond Platnumz anakuwa akikimiliki. Kwa hiyo huenda labda Diamond awe makini zaidi na lifestyle ya maisha ambayo anakuwa akiyaishi kutokana na vile ambavyo wenzio anakuwa wakiishi maisha. Tunaona kwamba ni watu ambao kweli wakizungumzia wanatumia pesa, ni kweli wanakuwa wakitumia pesa, kwamba wananunua vitu ambavyo ni OG, wananunua vitu ambavyo ni vya thamani. Maisha ambayo wanakuwa wakiyaishi ni maisha ambayo vile vile ni ya thamani. Na isitoshe ni kwamba wanamuziki wengi sana ambao wamekuwa wakilinganishwa na Diamond, ambao ukiangalia katika ile list ya Forbes ni kwamba wako juu. Ukiona pale kuna Don Jazzy, kuna Davido, kuna Wizkid, kuna Burna Boy. Wanamuziki hao wote nyumba ambazo wanakuwa wakiziishi ni nyumba ambazo ni za kwao. Tofauti kwa Diamond ambaye yeye japo juzi kati kwamba kusema kwamba yeye kuishi kwenye nyumba ya kupanga ni kwamba ni maamuzi yake, lakini bado swala linakuja, Diamond Platnumz anakuwaje akiishi kwenye nyumba ya kupanga akiwa kama ni mwanamuziki tajiri? Ni kwamba hana uwezo wa kujenga nyumba yake kifahari ambayo anaweza akaiishi, ambayo ikaleta mshtuko kidogo kuliko kuendelea kuishi kwenye nyumba za kupanga. Kwa hiyo hapa unaweza ukapata viulizo vingi sana na unaweza ukapima na kuona huenda ikawa ni kweli Forbes kama walitazama katika mtazamo wa maisha ambayo msanii anakuwa akiishi, basi wana haki kabisa ya kuamini kwamba mwanamuziki huyu Diamond Platnumz huwezi ukamlinganisha hata vile ambavyo maisha Davido, Wizkid pamoja na Burna Boy anakuwa wakiyaishi. Davido ambaye tunaona na private jet yake ambayo ameweza kuinunua, yani mtu ananunua ndege ya kwake mwenyewe binafsi, mtu ananunua gari ambalo ni thamani ya takriban kama bilioni 4 hivi na kuendelea, jambo ambalo kwa Diamond Platnumz hatujawahi kumuona akifanya maajabu kama hayo. Ukija kuangalia ni kweli kabisa wanawake wa wasanii hawa, Diamond amekuwa kwenye mahusiano na wanawake wengi sana, lakini wanawake wote ambao anakuwa nao anakuwa akiwanunulia magari, lakini japo magari haya ambayo anakuwa akiwanunulia bado ni magari ambayo thamani yake ni ya kawaida sana, huwezi ukalinganisha na thamani ambayo wanamuziki wakubwa zaidi wanakuwa wakiyaishi maisha yao, ama zawadi ambayo wanakuwa wakiwanunulia wanawake ambao wanakuwa na. Sasa ukiangalia kwenye comment baada ya hichi ambacho Mange ameweza kukizungumza, wengi wakaamua kuzungumza na kusema, kuna mmoja akaja akacomment na kusema wale wananunua Maserati sababu pesa iko. Sasa Diamond atanunua Maserati na nini? Akimaanisha kwamba huenda tunavyoona kina Davido, kina Burna Boy pamoja na Wizkid, zile pesa ambazo wanakuwa wakitumia kununua magari ya kifahari ni kwa sababu wana pesa, lakini Diamond hana pesa, ndio maana hawezi akanunua. Kwamba sisi tunamsema sana Diamond, lakini huenda kiwango chake cha pesa kinafikia pale, ni kikomo chake kipo pale. Kuna mwingine akaja akacomment na kusema kwamba yani aingie Chanel, LV, Gucci kabisa kumuonga mwanamke. Dada unataka mwenzio apewe razi na mama yake, yani kumaanisha kwamba huenda labda Diamond kuna uwezo mkubwa zaidi ambao anao kuweza kuwanunulia wanawake vitu mbalimbali vya kifaa, lakini tatizo liko pale pale, maisha haya ambayo anaweza akataka kuyatamani kuyafanya inaweza ikawa ni ngumu zaidi kwa mama yake kuweza kukubali. Sasa Mange alikuja akamjibu huyu mtu kusema kwamba kutaja tu hizo Gucci kwenye nyimbo zake hathubutu, maana anajua hapo ni parefu. Sasa wa Nigeria bila kutaja Gucci, Prada nyimbo haiendi, yani kwamba ni ile hali ambayo tu mtu ukiwa na maisha fulani Lazima utaje kwa sababu ni utajiri ambao kweli uko nao. Lakini Diamond kweli hatujawahi kusikia hata nyimbo yake moja ambayo anakuwa akitaja Gucci, LV ama vitu vingi ambavyo ni vya kithamani, kwa sababu hajawahi kuvimiliki ama hatujawahi kumwona hata akimnunulia mpenzi wake, mamake ama mtu wake yote wa karibu. Kwa hiyo inawezekana Diamond akawa anafanya vitu vingi sana lakini vikawa vya kawaida, labda kwa sisi wa Tanzania tukawa tunaviona vya ajabu kutokana na maisha ambayo tunakuwa tukiishi, lakini vinakuwa ni vya kawaida. Kwa mwanamuziki kama Davido, Burna Boy pamoja na Wizkid wanafanya vitu ambavyo wanamuziki wa Marekani vile wanakuwa wakivifanya. Utajiri ambao ukija kushindanisha unaona kweli.